Hello, mambo vipi? This is Mr. SABYY. Karibu katika darasa huru na leo tupo katika episode nyingine kabisa. Leo tupo na aina ya gari ambayo iko so interested, ni gari ya mteja wetu kama ambavyo mnaweza mkaiona, na leo ni zamu ya SUZUKI CARRY kutoka CAIRO INTERTRADE. Ya hii ni SUZUKI CARRY, ni gari ya kazi, hii ni gari ya kukuingizia hela, unaweka hela, unarudisha hela yako. SUZUKI CARRY. Naam, kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba leo tupo na SUZUKI CARRY. Hii ni gari ya biashara. Hii ni gari ambayo kila mwenye biashara unatakiwa kuimiliki na kuwa nayo. Lakini kabla hatujafika mbali, naomba nikwambie kwamba sisi ni waagizaji wa magari kutoka nje ya nchi, tukimaanisha Japan, Singapore pamoja na Dubai. So wewe ambaye unahitaji kuagiziwa gari yako, karibu ofisini kwetu. Lakini sio hivyo tu, kwa sasa hivi pia tumeanzisha huduma nyingine ya kuuza magari used. So kama bajeti yako ya kuagiza gari kutoka nje ya nchi imekwama au imeyumbayumba, usisite. Chukua namba zetu hapo chini, tupigie, tutakutafutia gari ambayo unayoitaka kwa bajeti yako kwa hapa hapa Tanzania. So tuendelee na SUZUKI CARRY. Ndugu mtazamaji, historia ya SUZUKI CARRY, hizi gari zilianza kutengenezwa mnamo mwaka 1971. Sasa leo sitokuambia historia sana ya hii gari, nitakuelezea mambo mengine, lakini hizi gari zilianza kutengenezwa mnamo mwaka 1971 na wamekuwa wakibadilisha matoleo tofauti tofauti na kuboresha baadhi ya vitu. Kuna gari ambazo wameboresha upande wa taa, kuna gari ambazo zina taa ya duara, kuna gari ambazo zina taa ya design hii hapa, lakini pia kuna kwenye chassis ambavyo walikuwa wanaenda wanaboresha. Kwa kila baada ya miaka inavyosogea kuna vitu wanakuwa wanaenda wanaviboresha. Lakini hii brand ya SUZUKI CARRY ilipofika mwaka 2018 ilipewa medali. Hii ni medali ambayo ilikuwa inasema kwamba hii ndio brandi pekee ya gari ya kizamani ambayo mpaka leo inaweza kuuzika kama gari mpya. Tukiangalia hii gari ni ya mwaka 2000. Tumebahatisha hii gari yetu ni ya mwaka wa mbele kidogo, mwaka 2000, lakini kuna gari za mpaka mwaka 1997, 96, mpaka leo kuna watu bado wanaziagiza. So mpaka leo zinaendelea kutumika duniani kote, sio Tanzania peke yake. So hii ni moja ya sifa ya SUZUKI CARRY kwamba ni gari ya kizamani ambayo mpaka leo demand yake ipo. Ndugu mtazamaji, kwa wewe ambaye una biashara, hii ni moja ya gari ambayo unapaswa kuinunua kwa sababu zifuatazo. Kwanza, hii gari ni very economic katika upande wa mafuta. Cha kwanza, injini yake kwa hii hapa ni cc 660. Injini yake narudia ni cc 660. Hii gari full tank yake ni lita 40. Na hii gari lita moja inatembea kuanzia kilomita 16. Sasa hapa inategemea ni kwamba imebeba mzigo kiasi gani, kwa sababu ulaji wa mafuta pia unatokana na kwamba gari imebeba mzigo wenye uzito kiasi gani. Lakini kwa wastani hii gari inatembea kilomita 16 mpaka kilomita 19 kwa lita moja. So kama wewe una biashara yako na gharama zile ambazo unaweza kuwa unazitumia katika kuweza kukodisha gari kwa ajili ya kukuletea bidhaa katika duka lako au biashara yako, ukiweza kumiliki gari kama hii hapa, maanake unakuwa umeokoa gharama nyingi. Lakini pia unaweza kuwa unaikodisha, unaitumia katika matumizi ya biashara yako, na ambapo iko free unaikodisha kwa watu wengine. So kwa vigezo hivi hapo, napenda kushauri watu wenye biashara waje ofisini kwetu tuagizie gari kama hii hapa. Na vitu vingine ni kwamba hii gari kama ambavyo mnaweza mkaona muonekano wake pia sio mbaya, ni muonekano mzuri, ni gari ya juu. Hii haina four wheel drive, ila zipo ambazo zina four wheel drive, lakini sifa ya hii hapa ina gia 5. Gari nyingi hizi zinakuwa zina gia 4, lakini hii hapa ina gia 5. Mtazamaji wangu, ni kwamba hii ni gari ambayo unaweza ukafungua hii ikawa ni flat body. Kwa mfano naomba nikuoneshe. Umeona? Sasa hizi model zinatofautiana. Kuna ambazo zinaweza kufunguka na kuwa flat body na kuna ambazo haziwezi. Lakini hii ambayo tumemletea mteja wetu, hii ni multifunction, inaweza kukubali. Kwa hiyo na upande huu pia unaweza ukafungua. Sasa hizi pia unaweza ukazing'oa, ukadesign wewe unavyotaka. Unaweza ukaitengeneza ikawa fixed, unaweza ukaitengenezea chuma ambazo zimekuja imadi ukipaki mzigo wako uwe ndani, kwa sababu sheria za nchi zetu pia zinataka mzigo uwe ndani. Kwa hiyo unaweza ukatengenezea kijumba ambacho kiko size hii hapa.
Kwa hiyo ukazitoa hizi. Kwa hiyo hii inakuwa ina advantage. Lakini pia unaweza kuwa umebeba mzigo ambao umezidi. Kwa hiyo unapokuwa na hii inakuwa inakusaidia. Unaweza kufungua upande mmoja, unaweza kufungua pande zote. Kwa hiyo hii ni nzuri ambayo mimi naweza nikarecommend kwa mtu yoyote ambaye anataka kununua Suzuki Carry kama hii hapa. Ndugu mtazamaji, ni kwamba tenki la mafuta liko hapa. Tenki liko chini, lakini hapa ndo sehemu ya kuwekea mafuta. Sasa usichokijua ni kwamba hiki ukikizungusha kushoto hakifunguki na ukikizungusha pia kulia hakifunguki. Kwa sababu gani hakifunguki? Magari mengi watu tumezoea tukifungua tu hii cap ya hapa inatoka, lakini hii hapa ni kwamba ina sehemu ya kuweka funguo. Kwa hiyo ni lazima uchomeke funguo, ufungue kwa funguo ndipo kiweze kufanyaje, kiweze kufunguka. Kwa mfano hapa mnaweza mkaangalia, na tunafanya demonstration. Umeona hapo, nadhani mnaweza mkawa mmeona. Kwa hiyo ni baada ya kuwa tumeweka funguo ndipo tumeweza kufungua kifuniko. So bila kuweka funguo manake kifuniko hakiwezi kufunguka. Kwa hiyo hizi ziko kwenye Suzuki Carry na baadhi ya magari huwa yanahitaji hivi, lakini sio mengi sana. Kwa hiyo feature sio common. Lakini pia naweza nikuoneshe kwa upande wa chini, upande wa tenki, ni kwamba ndugu mtazamaji, tumeagiza gari ambayo hata ukiangalia hii ni gari ya kazi, lakini hata ukiangalia huku chini gari bado ni safi kabisa, gari ni mpya. So tunakuwa tunazingatia vitu kama hivi hapa katika kuagiza magari yetu, ili mradi mteja aweze kupata gari ambayo ipo standard, haina kutu sana, lakini iko katika hali nzuri. Hata ukiangalia plastiki zake, ukiangalia tenki la mafuta, vyote vipo katika hali nzuri. Ndugu mtazamaji, hapa tupo ndani katika Suzuki Carry yetu. Kuiwasha hii, nadhani hii ni manual. So katika kuiwasha ni lazima ukanyage clutch kwanza, ndipo kama ambavyo unaweza ukaona gari yetu imewaka. So kitu kingine ni kwamba hii gari yetu pia ina AC. Kwa Suzuki Carry za design hii zinakuja na AC, ambapo hapa nimeweka AC yetu kama ambavyo unaweza ukaisikia. Kwa unaweza ukaibalance, umeona? Kwa hiyo ni upande wa AC. Lakini sio tu AC, hii gari pia inakuja na redio ambayo redio yake ni ya kawaida kama ambavyo unaweza mkaiona hapo. So unapokuwa upo zako safarini, unatoa mzigo wako sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hauwezi ukaboreka. Kwa maisha kama Dar es Salaam, kama ni joto, manake utawasha zako AC, unafunga vioo, lakini pia unaweza ukaweka zako redio huku unasikiliza zako muziki. Lakini pia ni gari ambayo hii nimesema ina gia tano kama ambavyo unaweza ukaona hapa, gia ya kwanza, hii ni gia ya pili, gia ya tatu, gia ya nne, gia ya tano na pamoja na reverse. So hizi gari zinakuwa zinatofautiana, zipo common nyingi zina gia 4, lakini hii ina gia 5. Huu ni moja ya utofauti katika gari hii hapa. La kitu ambacho cha mwisho ambacho ningependa kuwaambia wateja wangu ni kwamba tumejitahidi kuchagua gari ambayo ina space kidogo, kama ambavyo unaweza ukaniona mimi hapa nimekaa, niko very comfortable. Urefu wangu mimi ni futi 5.9, lakini unaweza ukaona gap ambalo limebaki. Kwa hata kama nipo naendesha barabarani nakutana na mabonde mabonde na mikiki mikiki, lakini still bado hata kama narukaruka siwezi kugonga huku juu. Kwa hiyo ni gari ambayo ina nafasi kwa upande wa huku. Na hapa nyuma ina headrest kwa ajili ya kuweka kichwa unapokuwa unaendesha. Kuna ambazo zinakuwa hazina, lakini hii tulizingatia, kwa hii hapa inayo. So hayo ni machache ambayo nimeweza kukuletea kwa siku ya leo katika episode yetu hii ya Suzuki Carry, ili uweze kuona, na kama ukivutiwa, karibu katika ofisi yetu uweze kuagiza gari kama hii hapa. Namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo. Na mtazamaji, hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Naomba nikukumbushe kwamba sisi ni waagizaji wa magari kutoka Japan pamoja na sehemu zingine, lakini pia ni wauzaji wa magari used ambayo yamekwisha kutumika hapa hapa Tanzania. So kama unahitaji kuagiza gari kutoka nje ya nchi, chukua namba zetu, usisite kututafuta. Hata kama unataka kuulizia pia unakaribishwa. Kwa wewe ambaye bajeti yako ya kuagiza gari kutoka nje ya nchi imekwama, tuambie, tutakutafutia gari ya bajeti ulionayo ya hapa hapa Tanzania.
Mimi naitwa Mr. SABYY, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufollow katika Instagram zetu Mr. SABYY pamoja na Instagram ya kampuni CAIRO INTERTRADE. Ciao.
Kimejikunja mno hicho.
Kwa hiyo
Hamna fresh.
Kacha, sisi si kacha. Oya, sisi kacha mwanangu.
Fresh hicho imeisha hiyo. Tayari.
kwa wewe ambaye una biashara, una duka lako la jumla,
Kibao kimedondoka.
tupo kazini, ila na simu za wateja pia zinaingia jamani. Kwa hiyo tunafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Halo boss. Naam. Salama.